Weka kiambaza katikati, anaipiga hii kanuni hii ya kwamba mtoto akishamheshimu baba yake na mama yake, mtoto huyu atapata heri na kuishi miaka mingi. Ili shetani akufanikiwe wewe, ni lazima hakikisha ameweka uadui kati yako wewe na wazazi. Akishaweka uadui, ana mpango wa kukupunguzia miaka yako wewe, ana mpango wa kukamata uchumi wako wewe, kwa sababu anajua kanuni inayoweza kukulinda kisheria. Kauli hiyo imebeba uadui. Mama anarudi nyuma, anasema sina cha kumsaidia huyu mtoto, kashakuwa wa kisasa, ngoja mimi ninyamaze kimya. Akinyamaza kimya, manake amenyamaza na ramani yako ya wewe kufanikiwa maisha yako yote na kuwa na miaka mingi na kuishi kiuheri. Kuna watu wako hapa ni watoto lakini hawazungumzi na wazazi wao. Kuna watu wako hapa, mtu anamaliza mpaka mwaka mzima hajawahi kumsalimia mlezi wake. Mpaka kuna watu wengine wametukana na walezi wao waliowapa kile kitu, waliowasaidia wamewatukana, wanasema ninyi hamna kitu. Kuna ndoa ziko hapa, sio ndoa tena. Tunataka turejeshe ndoa, alafu turejeshe na watoto na wazazi. Anaweza akapanda uadui kwa mtoto wako, kila ukimwambia mtoto haelewi. Mtoto anakuambia mama, huwezi kuniambia wewe. Mtoto anakuambia baba, wewe umeishapitwa na wakati. Anasema baba, wewe unaniambia nini mimi bwana? Cheki, kinachowindwa ni ule msingi Mungu aliyouachia kisheria, ambao huo msingi akiuangalia kanisa lake linakuwa. Nikakutana na binti mmoja anasema mimi mama yangu huwa hanipendi. Nikamwangalia nikasema, unaelewa unachokiongea wewe? Hivi mama yako angekuwa hakupendi sangekutupa chooni wewe? Mpaka ameamua kwenda rebo, unasema hakupendi. Kumbe ni viburi vilivyopo kwa watoto. Hawataki kusikia tena kwa sababu ya utandawazi, kwa sababu ya mitazamo wanaoipata.